Tuingie kaunti ya Nakuru sasa ambapo familia moja iliyo na watoto watatu wanaoishi na ulemavu huko Loitip, Baringo Kusini wanaomba msaada ili kuwawezesha watatu hao ama watoto hao kujiunga na shule maalum na pia kupata matibabu. Joel Parsalaach, baba wa watoto hao, anasema hana jinsi ya kujikimu na hivyo basi hawezi kuwashughulikia ipasavyo watoto hao wanaohitaji mtu wa kuwatunza wakati wote. Sasa ametoa wito kwa wahisani kujitokeza kuwasaidia watoto hao.
Baba huyo wa watoto watatu amekuwa akihangaika kuishughulikia familia yake. Joel Parsalaach ambaye ni mvuvi sasa anasema imekuwa mwaka mmoja tangu kuathirika na mafuriko ya ziwa Baringo ambayo yamesababisha familia yake ya watu 9 kusalia bila makao.
Sijajua kama wanatembea ama watatembea, manake changamoto yenye nilipata juzi tu ama usaidizi tayari sasa nimepata nafasi kwamba nimesaidiwa mpaka Kijabe ambayo wamefanyiwa assessment, bado nangojea waende sasa wakae huko watibiwe. Kwa hivyo just waiting the report from the Kijabe. So alafu nipeleka.
Afisa wa elimu katika kaunti ya Baringo ambaye alitembelea familia hiyo kutathmini hali ilivyo, alilalamikia ongezeko la visa vya kuwapuuza watoto wanaoishi na ulemavu katika eneo hilo. Afisa huyo alitoa wito wa uhamasishaji wa umma kuhusu watoto wanaoishi na ulemavu huku akimpongeza Parsalaach kwa kutafuta msaada. Parsalaach sasa anaomba wahisani kumsaidia kifedha ili kugharamia matibabu ya watoto wake.
Tunashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amefanya na aendelee kufanya. Tunashukuru pia wale wahisani wengine wenye walikuja, hata vile tunaona sasa maisha ya watoto yanaendelea kubadilika. Tunaendelea tu kuomba kama kuna wahisani wengine, kwa sababu hao watoto wanataka wapelekwe shule na pia waendelee wapate matibabu, kwa sababu wakiendelea kukaa hivi sio vizuri watoto wakae nyumbani kama waendi shuleni.
Msaada wote unaweza kutumwa kwa Jacqueline Parsalaach kupitia nambari ya simu 0799098045, 0799098045.